Asante sana John
For leading us
kwa ajili ya kutuongoza asubuhi hii ya leo.
this morning. Good morning, church, and praise the Lord.
Hamjambo kanisa? Bwana asifiwe.
If you can hear me, just wave at me with a smile, with a smile.
Iwapo unanisikia, naomba tu nipungie kwa tabasamu.
Yes, we bless the Lord this morning
Tumbariki Bwana asubuhi ya leo
because of what He has done in our lives
kwa ajili ya yale ambayo amefanya katika maisha yetu
and what He's continuing to do in us.
na kile ambacho anaendelea kufanya ndani yetu.
It is well with my soul this morning,
Moyo wangu salama asubuhi ya leo.
and I'm glad that the Lord has ordered your steps to come to His house.
Ninayo furaha kwa sababu Bwana ameelekeza hatua zako kuja hekaluni, ya kwamba kuja kwako hapa si bure,
Your coming here is not in vain. It is ordained of the Lord
imeweza kuteuliwa na Mungu,
because He has marked you for perfection.
maana amekujali ama amekutambua kwa ajili ya kukamilisha.
He has set you apart for His manifestation of His power at work in your life.
Ameweza kukuteua kwa ajili ya kuonyesha nguvu zake katika matendo,
And He's not yet done with you.
na bado hajakamilisha na wewe
You shall excel and prosper.
utaweza kustawi na kuendelea, ya kwamba utakuwa kichwa wala si mkia,
You shall be the head and not the tail. You shall always be above and not beneath.
ya kwamba kila mara utakuwa juu wala si chini.
Where others have failed, you shall succeed in the name of Jesus Christ.
Mahala wengine wameanguka, wewe utafanikiwa katika jina la Yesu Kristo.
Because it tells us in Romans 8:28
Maana anatuambia katika Warumi 8:28 ya kwamba mambo yote hutenda kwa wema kwa wale wanaompenda.
that all things work together for good for those that love Him. And this morning I declare, may that be your portion.
Na asubuhi leo natangaza hiyo iwe sehemu yako, ya kwamba mambo yote yatendeke kwa wema kwa ajili yako, ya kwamba uweze kuendelea na kustawi katika jina la Yesu Kristo.
May all things work together for good for you. May you excel and prosper in the name of Jesus Christ. Welcome to Deliverance Church Umoja Lanet.
Karibuni katika kanisa la Ukombozi Deliverance Lanet.
Indeed, this is our Father's house.
Hapa ni nyumbani pa Baba
And this is the house of your Father.
na hii ni nyumba ya baba yako.
We are a family of families.
Sisi ni familia ya familia nyingi,
And here we preach and teach Bible.
na hapa tunahubiri na kufundisha Biblia.
If you are a visitor today, you are not a stranger here.
Iwapo wewe ni mgeni siku ya leo, ya kwamba wewe si mgeni hapa, mambo mawili wapaswa kufahamu.
Two things you need to note. Number one, remember that you are in the house of your Father.
Jambo la kwanza, ukumbuke uko katika nyumba ya baba yako, kwa hivyo si mgeni.
So you are not a stranger. And number two, note that you are an answer to a prayer that we prayed.
Na jambo la pili kugundua ni kwamba wewe ni jibu kwa maombi tuliyoyaomba,
That may God bless us with visitors this Sunday.
ya kwamba Bwana atubariki kwa wageni Jumapili hii.
So be blessed.
Kwa hivyo barikiwe,
Open up your heart to receive from the Lord.
ufungue moyo wako upokee toka kwa Bwana.
And I know that as you leave this place, you shall go home rejoicing because your life shall be changed.
Na naamini ya kwamba unapoondoka mahali hapa utaenda ukifurahia, maana maisha yako yatabadilishwa.
I believe that you came with your Bibles.
Naamini ya kwamba mlikuja na Biblia zenu.
I want to see the Bibles in the house.
Naomba niweze kuona Biblia tulizo nazo.
Just lift up your Bible with a smile, even if it is digital.
Inua Biblia yako kwa tabasamu, hata kama ni ile ya kidijitali.
Let me support the ones that are using digital so that they don't feel shy of lifting. Yeah, lift it up with a smile. Yeah, say with a smile, this is my Bible. It is the Word of God, and I love it. And this morning, willingly, I open up my heart. I'm ready to receive the Word, and my life will never, ever be the same again. In Jesus' name. Put it down somewhere and give Jesus Christ a good, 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 good hand clap.
Iweke chini mahali kisha mpatie Bwana zawadi ya makofi katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. As we have submerged ourselves in praise and worship,
Kama vile tumejizamisha katika kipindi cha kusifu,
I was wondering whether there is any time left to share the word.
nikawa najiuliza iwapo kuna wakati uliosalia wa kushiriki neno, lakini najua kutoka kwa maandiko ya kwamba tunahitaji tu neno, ni neno tu moja,
But I know from the scriptures that we just need a word. Just one word, and our lives are changed.
na maisha yetu yatabadilika katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. I thank the Lord this morning because of what He has done in our lives.
Namshukuru Bwana asubuhi ya leo kwa ajili ya yale amefanya katika maisha yetu.
Thank you for everyone that comes for prayers.
Mshukuru kila mmoja ambaye alihusika, alifika kwa maombi, ya kwamba maombi yetu si bure.
Our prayers are not in vain. When you see us saying here, my Father, my God,
Ukituona tukitakalili haya maneno ni kwa sababu tunajua
it's because we know that we pray to a God who hears and answers prayers.
tunamwomba Mungu asikiaye na kujibu maombi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And He hears and He answers.
Na anatusikia na anajibu.
We have always said in this church that Christian life, it is not fanfare.
Kila mama tumesema hapa kanisani ya kwamba maisha ya Mkristo si mambo tu ya kufurahia tu, ni hali ya vita, ni hali ya vita.
It is warfare. It is warfare. We must fight the good fight of faith.
Lazima wapigane vita njema ya imani, Kila wakaa kwa magoti na hata kupitia maombi.
On our knees, and through prayers. We have said in this church that we are not in a cruise ship.
Tumesema hapa kanisani ya kwamba hatuko katika hiki chombo tu cha kufurahia.
We are in a battleship.
Tuko katika chombo cha vita.
And we are equipped with the full armor of God.
Na kisha tumevishwa zana zote za vita za Bwana.
So plan to come and pray, and you will see differences in your life.
Kwa hivyo tukija kuomba, utaona tofauti katika maisha yako.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
We thank Pastor Mary because she has been leading us in the prayers.
Tunamshukuru Mchungaji Mary kwa sababu amekuwa akituelekeza katika maombi.
And we have seen what the Lord is doing in her life.
Na tunaona kile ambacho Bwana anafanya katika maisha yake.
And just hold on.
Na wewe tu kawia tu, shikilia tu, shikilia tu.
Just hold on. And see what the Lord shall do.
Na utaona kile ambacho Bwana atafanya katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
And you shall be the next with a testimony.
Na ni wewe utakayekuwa wa kufuatia ushuhuda.
I said you shall be next with a testimony.
Ni wewe utakayefuatia kwa ushuhuda katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Because when we come to pray, we are obeying the word of God.
Maana tukija kuomba tunalitii neno la Bwana ya kwamba yapasa wanadamu kuomba kila mara, ya kwamba kwa hii desturi ama ombeni, na tunajua kwa Bwana atatujibu katika jina la Yesu Kristo.
That men ought to pray. That praying always. That in this manner you pray. And we know that the Lord will answer us in the name of Jesus Christ. We want to get to the word of the Lord this morning.
Tunataka kuingia katika neno la Bwana asubuhi ya leo.
And I pray that the Holy Spirit of God
Ninaomba Roho Mtakatifu wa Mungu ya kwamba ataleta upako kwenye masikio yako ukaweze sikia kutoka kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo.
will anoint your ears even to hear from the Lord in the name of Jesus Christ. In the morning when we were praying, one of the prayer points we prayed is that, Lord, anoint us with power.
Asubuhi tulipokuwa tukiomba, ombi moja ambalo tulifanya ni ya kwamba Bwana utupake kwa nguvu, utupake kwa nguvu
Anoint us with power, even for taking over, for recovering in the name of Jesus Christ.
hata kuweza kunyakua, ili kuweza kukomboa katika jina la Yesu Kristo.
And that reminded me what happened to Jesus.
Na hicho kikanikumbusha yaliyotukia kwake Yesu katika Matendo ya Mitume 10:48.
In Acts 10:48, Acts chapter number 10, I think 28 or 48, I have to refer that, but the media team can help us.
Ni katika Matendo
The Bible says that how God anointed Jesus Christ of Nazareth
inaelezea jinsi ambavyo Mungu alimtia mafuta Yesu wa Nazareti kwa mambo mawili, kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, ila pia kwa nguvu.
with two things, with Holy Spirit and with power. And with power. How God anointed,
Jinsi ambavyo Bwana alimtia mafuta
in verse number 38 of Acts chapter number 10,
ni katika Matendo ya Mitume 10 mstari wa 38,
how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and with power.
jinsi ambavyo Mungu aliweza kumpaka mafuta Yesu wa Nazareti kwa Roho na nguvu.
And I pray today that each one of us shall be anointed with that power.
Na naomba siku ya leo ya kwamba kila mmoja wetu ataweza kutoa kwa hiyo nguvu, nguvu kuweza kushinda, nguvu kuweza kuendelea, na hata nguvu za kufuata na kuweza kukomboa katika jina la Yesu Kristo.
Power to overcome, power to excel, power to pursue and recover. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Our sermon today comes from the fourth book of the Bible.
Katika jina la Yesu Kristo. Ujumbe wetu siku ya leo unatoka katika kitabu cha 4 cha Biblia.
We read in the book of Numbers, chapter number 6.
Tunasoma kitabu cha Hesabu 6,
And we read a few verses there.
mistari michache ndio tutakayosoma pale.
And the sermon title is about the power of declared blessing.
Na kichwa cha ujumbe wetu ni nguvu za baraka zilizotangazwa.
The power of a declared blessing.
Nguvu za baraka zilizotangazwa.
We have used this word.
Tumetumia hili neno,
Sometimes we have used it loosely.
wakati mwingine tumetumia tu kwa mapuuza, ya kwamba na kubariki, ya kwamba Bwana akubariki.
That I bless you. That may the Lord bless you. Even when somebody sneezes
Hata wakati mwingine napiga chafya
in the West, in the European countries,
kule bara Uropa,
they say, I bless you. They say, bless you.
wanasema nimekubariki, nimekubariki wakati unapiga chafya.
When you sneeze. Hat you, bless you. Praise the Lord.
Amen, amen.
But what does the Bible say about blessing?
Lakini Biblia inasema nini kuhusu baraka?
Blessing number one is not a wish.
Ya kwamba baraka, jambo la kwanza tu si kutakia,
It's not being very optimistic.
si katika ile hali tu ya kuweza kutaka,
Blessing is not a mere encouragement.
ya kwamba baraka si jambo la kuweza kuhimiza tu hivi bure.
But this is the true definition of a blessing in accordance to the word of God.
Lakini haya ndiyo maelezo ya kweli kulingana na Biblia kuhusu baraka, ya kwamba baraka
That a blessing is a spoken release
ni maneno yaliyoachiliwa
of divine intent that carries spiritual authority
ya kusudi la kiungu yabebayo mamlaka ya kiroho
and produces real outcomes.
na yanaweza kuzaa matokeo halisi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That a blessing is a spoken release
Ya kwamba baraka ni mambo yaliyoachiliwa ya kusudi la kiungu yabebayo mamlaka ya kiroho na kisha hutoa mazao halisi.
of divine intent that carries spiritual authority and produces real outcome. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And today, by the authority of God's word, we are going to declare blessings upon our lives.
Na siku ya leo kwa Mamlaka ya neno la Bwana tunaenda kuwatangazia baraka maishani mwenu.
We are going to declare blessings in the name of Jesus Christ.
Tutawatangazia baraka katika jina la Yesu Kristo.
From the beginning, blessings were vocalized.
Tangu mwanzo ya kwamba baraka zilinenwa, lazima zingesemwa, lazima zingesemwa.
They must be spoken. They must be spoken. Even today, we have had parents and people who go to their grandparents,
Na hata leo tunao wazazi na watu ambao wanaendea wakongwe wao, na hiyo ama hafla hiyo
and that function is called they have gone to seek blessing from the parents.
inaitanisha kwamba wameenda kuomba baraka kwa wazazi wao.
But from today, we are going to declare blessings to our children.
Lakini kuanzia leo tunaenda kutangaza baraka kwa watoto wetu, ya kwamba hawatakuwa waombaji wa baraka katika nyakati zao, hawatakuwa waombaji wa bega.
They shall not be beggars of blessings in their old age. I say they shall not be beggars of blessings. We shall declare blessings for them today in the name of Jesus Christ.
Tutawatangazia baraka leo katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba hawatangoja wafikie umri wa miaka 50 waje katika nyumba yako ukiwa na miaka 90 ili waombe baraka.
They don't have to wait until they are 50 to come to your house when you are 90 to seek a blessing. We shall declare it from today. We shall declare it from today in the name of Jesus Christ.
Tutaitangaza kuanzia leo, tutaitangaza kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. It could be that you are here today. It could be that you are here today and you have lived under the weight of negative words.
Huenda pengine uko hapa siku ya leo na kisha umeishi chini ya kunyanyazwa na maneno hasi,
Negative words are spoken that were spoken against you.
maneno hasi yaliyosemwa kukuhusu, pengine pale shuleni, pengine mwalimu wa hisabati alikutazama na akasema
Maybe in school, your maths teacher, they looked at you and they said, the way your life looks, you will add up to nothing.
vile maisha yako yanavyoonekana
You will add up to nothing.
hautakuwa chochote.
Maybe they said you'll never make it.
Pengine wakasema hautafanikiwa.
Maybe it's your parents or your uncles that spoke knowingly or unknowingly,
Pengine ni wazazi wako, pengine ni wajomba ambao walinena, pengine wakielewa ama kutoelewa,
but they spoke words that caused limitations in your life.
lakini wakasema maneno yaletayo upeo katika maisha yako.
Or it could be a boss that said that now once you leave this place, you will never get employed.
Ama pengine ni mwajiri wako akasema ya kwamba utakapoondoka hapa hautaweza kuajiriwa, hata uweze anzisha biashara yako, hauwezi ukaendelesha biashara ikafanikiwa.
You cannot even start your business. You can not run a business successfully. And today, by the authority of the word of God, every word that is contrary to the word of God
Lakini leo kwa mamlaka ya neno la Mungu, kila neno ambalo ni kinyume na neno la Mungu linaenda kubadilishwa, linabadilishwa, na baraka za Mungu
is being overturned, is being overturned. And the blessings of God are being reestablished over your life in the name of Jesus Christ.
zinaenda kudhibitika katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
The blessing is a spoken release.
Baraka ni hali ya kunenwa iliyoachiliwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we are going to speak blessings.
Kwa hivyo tutaenda kunena baraka, tutaenda kunena baraka.
We are going to speak blessings. We thank the Lord for those of us that come to church as couples and they sit together.
Tunamshukuru Bwana kwa wale ambao wamekuja kanisani kama wanandoa na wanaketi pamoja.
Praise the Lord.
Amen.
Because today, you can also hold your spouse, their hand,
Kwa sababu leo utaweza kumshika mwenzako mkononi
in church for the first time.
kanisani kwa mara ya kwanza.
It will be a new experience to some of us.
Itakuwa ni tajriba ama ni tukio la tofauti kwa wengine wetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But to speak a blessing, even to join hands together and speak blessings to our children and speak blessings to our grandchildren, even to their fourth and fifth generation.
Lakini kunena baraka, hata kuweza kuunganisha mikono pamoja, kusema ama kutangaza baraka kwa watoto na kusema baraka kwa watukufu vitukuu wetu, hata kizazi cha tatu na cha nne.
When we read from the book of Genesis, we see that God did not meditate a blessing.
Tukisoma kitabu cha Mwanzo tunaona Mungu hakudhania tu kuhusu baraka.
When we go to Genesis chapter number 1,
Ukiingia katika Mwanzo 1,
the Bible says that, and God blessed them
Biblia inasema ya kwamba Mungu akawabariki na akasema.
and said. So blessings are spoken.
Kwa hivyo baraka husemwa.
God blessed them and said.
Mungu akawabariki na akasema.
God blessed them and said.
Mungu akawabariki na kisha akasema.
In Genesis chapter number 1, verse number 28,
Ni katika Mwanzo 1:28
we see also in verse number 22, praise the Lord.
na pia mstari wa 22 tunaona. Bwana asifiwe.
God blessed them and said, and he said, praise the Lord.
Mungu akawabariki akisema, akisema. Bwana asifiwe.
So blessings are pronounced.
Kwa hivyo baraka zinasemwa, ni hali ya usemi ulioachiliwa wa kusudi la kiungu,
Spoken release of divine intent that carries spiritual authority, carries spiritual authority and produces real outcomes.
ubebao mamlaka ya kiroho, ubebao mamlaka ya kiroho na kisha kutoa mazao halisi.
And we declare that the blessings that we shall pronounce today shall produce real outcomes in your life.
Na tunatangaza ya kwamba baraka tutakazotangaza leo zitaleta matokeo halisia maishani mwako, zitaleta matokeo halisia maishani mwako katika jina la Yesu Kristo.
They shall produce real outcomes in your life in the name of Jesus Christ. Last year in the month of May,
Mwaka jana mwezi Mei, askofu wetu akatutembelea na tukampokea kama nabii,
our bishop visited and we received him as a prophet. And there are things that he pronounced on this altar.
na kuna maneno aliyotangaza hapa madhabahuni.
He said, you remember that?
Akasema, unakumbuka hayo?
He gave water
Alipata maji, akampatia mchungaji mmoja maji na akamwambia hiyo si baraka, ya kwamba baraka ni kile atakachosema.
to one of the pastors. And he said that that is not a blessing. The blessing is what he will pronounce. How many remember that?
Wangapi wanakumbuka hayo?
All right, okay. How many don't remember that? Praise the Lord.
Amen. Swali hili pengine ni wageni tu.
Maybe only our visitors. But it is online because he declared blessings that people here shall handle monies, that from here people shall be released, international doors shall be open.
Amen. Manake alitangaza baraka ya kwamba watu watakuwa na pesa hapa, na kutoka hapa watu wataachiliwa, na milango ya kimataifa itafunguka.
And we have not forgotten that.
Na hatutasahau hayo, hatujasahau hayo, kwa sababu ilitoka kwa Bwana kupitia mtumishi wake, kinywa cha mtumishi wake.
We have not forgotten that because it came from the Lord through the mouth of his servant. So they were declared.
Kwa hivyo ikatangazwa.
And from the book of Genesis, God said, be fruitful and multiply.
Na kutoka kitabu cha Mwanzo Mungu akasema mkazae na kisha mkaweze kuongezeka,
Because everything in his creation
kwa sababu kila kitu katika uumbaji wake kinaweza kuheshimu sauti yake, kinaweza kujibu sauti yake.
responds to his voice. It responds to his voice. And even our destiny, the destiny of our children, the destiny of our marriages,
Na hata hatima zetu, hatima za watoto wetu, hatima za ndoa zetu
they must respond to declarations today.
lazima yatii matangazo leo.
So a blessing is verbal impartation.
Kwa hivyo baraka ni kule kusemwa. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. It's verbal impartation.
Ni hali ya kuweza kupata kutokana na kusemwa.
It is spiritual authorization.
Ni mamlaka ambayo yanatokana na kiroho
And it is a prophetic activation
na kule kuwezeshwa kwa kiroho, kwa mapenzi ya Mungu, kwa mapenzi ya Mungu.
of God's will. Of God's will. We read our scripture in Numbers chapter number 6,
Nasoma maandiko yetu katika Hesabu 6,
chapter number 6, verse number 22.
ni Hesabu 6 mstari wa 22.
And the Lord spoke to Moses, saying, Speak to Aaron and his sons, saying, This is the way you shall bless the children of Israel. Say to them, The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace. So they shall put my name on the children of Israel, and I will bless them.
Tunasoma kitabu cha Hesabu 6 mstari wa 22. Biblia inasema ya kwamba kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe uwaambie hivi ndivyo mtakavyobariki wana wa Israeli. Mtawaambia, Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia.
These are the words that we use during our benediction.
Haya ni maneno tunayoyakalili wakati wa neno la fadhili.
And we request members to lift up their hands.
Kisha tunaomba waumini kuinua mikono yao,
And they respond in faith by saying amen.
kisha wanajibu kwa imani wakisema amina.
And some of us possibly,
Na baadhi ya wengine wetu
it's a mark that the service is over.
pengine ni ishara ya kuonyesha mambo imekamilika, lakini haifai kuwa vile.
But that should not be the case. It is a blessing that God instructed
Ni baraka ambayo Mungu ameagiza mtumishi wake kuwatangazia watoto wake.
his servants to declare upon their children. And then he says that once you declare this, then I will bless them.
Kisha anasema mkitangaza haya, kisha mimi nitawabariki, nami nitawabariki.
I will bless them. This is Holy Ghost.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Isi mbaya, si ndio? Tuendelee. Mtaangalia hii ama mtaniangalia?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua siku ya Yesu kuna kama hii ilitokea. Nani anakumbuka hiyo story? I've been to Jordan River
Mchungaji amekuwa mto Yordani
in 2017.
mwaka 2027.
I visited Israel.
Yeye alitembelea Israel ama alizuru.
We shall continue that story.
Hadithi yenyewe wakati mwingine itaelezewa.
So si basi mwachana nao mniangalie. Alafu si tuendelee. Bwana asifiwe.
Amen.
Ama tuende enda sasa. Bwana asifiwe.
Amen.
So the blessing must be declared.
Kwa hivyo baraka lazima zitangazwe, lazima zitangazwe ama zisemwe.
It must be declared. When we tell you to lift up your hands, these are the blessings that God told Moses that speak to Aaron and his sons and tell him, this is the way you shall bless the children of Israel.
Unapoinua mikono yako, hizi ndizo baraka ambazo Mungu alimwambia Musa ya kwamba mnena na Haruni na wanawe, uambie hivi ndivyo mtakavyobariki wana wa Israeli.
In other words, this is the wisdom.
Na kwamba tafsiri nyingine, hii ndio hekima, hii ndio hali ya hekima, hii ndio tabia ama desturi
This is the wise. This is the manner in which you must bless the children of Israel.
ambayo kwake mtawabariki wana wa Israeli kwake.
And then he says, say to them, say to them, though God establishes blessings,
Kisha anasema kwamba waambieni, kisha muambie, hata kama Mungu hudhibitisha ama huweka baraka, yeye anaamrisha zitangazwe.
he still commands it to be spoken. You may be here today and you are still clinging on the word of God, which is still true, that I am blessed.
Huenda ukawa hapa leo na kisha unaning'inia kwenye neno la Mungu ambalo ni kweli ya kwamba nimebarikiwa, nimebarikiwa kwa kalama zote za Roho,
I am blessed with all spiritual blessings in heavenly places. But God still commands it to be spoken.
lakini Bwana anaamrisha zitangazwe.
In Numbers 6:23, he says that on this wise shall you bless.
Katika Hesabu 6:23 anasema ya kwamba hivi ndivyo mtakavyowabariki.
God did not tell Moses, wish them well.
Mungu hakumwambia Musa uwatakie mema, aliwaambia kwamba, alimwambia wabariki.
He said, bless them. And today, you are here to be blessed.
Na leo uko hapa ubarikiwe, uko hapa ubarikiwe.
I said you are here to be blessed. Today, the Lord shall bless you.
Leo Bwana atakubariki.
You are here to be blessed.
Uko hapa ubarikiwe.
Today, we are here to bless you in the manner in accordance with the scripture.
Tuko hapa leo kukubariki kwa ajili ya tabia ama mwenendo wa Biblia, ya kwamba Yesu alifuata ule mtindo, aliufuata ule mtindo
Jesus followed the same pattern. He followed the same pattern. In Luke chapter number 24, verse number 50.
katika Luka Mtakatifu 24 mstari wa 50.
Luke 24, verse number 50.
Luka 24 mstari wa 50.
We see Jesus lifting up his hands and he blessed his disciples.
Tunaona Yesu akiinua mikono yake, kisha akawabariki mitume wake, akawabariki mitume wake, akawabariki mitume wake.
He blessed his disciples. He blessed his disciples. He led them out. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He led them out.
Akawasomea,
Jesus leads people the same way he has led you to this place.
akawaelekeza ama jinsi ambavyo amekuelekeza mahali hapa, kisha atakubariki.
And then he will bless you. And today, just as Jesus says, and just as Jesus did, we shall be imitators of Jesus Christ.
Na leo kama vile Yesu alivyosema na kama vile Yesu alivyofanya, tutakuwa watu wa kumwiga Yesu Kristo, na tuko hapa kubarikiwa.
And you are here to be blessed. Maybe you were in a place where blessings were not released.
Pengine uko mahali ambapo baraka haziachiliwi, pengine umetoka familia ambako baraka hazijatangazwa, pengine umetoka kanisa jingine ambapo mchungaji alikuwa akiwaonya, ukitoka hapa utaenda kuumia.
Maybe you are from a family where blessings have never been released. Maybe you had come from another church where the pastor was threatening that if you leave this place, you will suffer.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. But you are here to be blessed.
Lakini uko hapa ubarikiwe, uko hapa ili ubarikiwe.
You are here to be blessed. And we shall nullify every negative word that have been spoken against you.
Na kisha tutavunja kila neno hasi ambalo limenenwa dhidi yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So Jesus followed the same pattern.
Kwa hivyo Yesu akafuata ule mtindo ya kwamba Mungu anathibitisha, kisha mwanadamu anatangaza, na kisha mbingu inathibitisha ya kwamba Bwana anakuwa mwasisi wa baraka, kisha mwanadamu anazitangaza, na kisha mbingu inathibitisha.
God establishes, then the man declares, and then heaven confirms. God establishes the blessing, then man declares the blessing, and heaven confirms. Because blessings are conceived in heaven,
Kwa sababu baraka ya kwamba zinatungwa mbinguni,
but delivered through a voice on earth.
lakini zinazaliwa kupitia sauti ya mwanadamu, ya kwamba zinazaliwa kupitia sauti duniani.
Delivered through a voice on earth. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
For a declaration to be effective,
Ili tangazo liweze kutenda, lazima libebe mambo matatu.
it must carry three things. Number one, it must align with God's will.
Jambo la kwanza, ya kwamba lazima liwe sawa na mapenzi ya Mungu.
It must align with God's will.
Lazima liwe sawa na mapenzi ya Mungu.
Number two, spiritual authority.
Jambo la pili, lazima libebe mamlaka ya kiroho, ya kwamba Mungu anamwambia ongea na Haruni na wanawe, kwa sababu inaongea kuhusu mamlaka ya kiroho.
God tells, speak to Aaron and his sons, because it talks about spiritual authority. And then revelation understanding.
Na kisha ufunuo ulio na ufahamu, lazima ibebewe haya mambo matatu,
It must carry those three things. Declarations from a man of God
ya kwamba matangazo kutoka kwa mtumishi wa Mungu si kelele,
is not a noise. It is a release to your life.
ni kule kuachiliwa katika maisha yako, ni kuachiliwa katika maisha yako, ya kwamba baraka ni Mungu anayezipeana, lakini zinawezeshwa kupitia mamlaka ya kusema, kupitia mamlaka iliyosemwa
It is a release to your life. Blessing is given by God, but it is activated through authorized declaration. Through authorized declaration. From the scripture we've read in Luke, in Numbers chapter number 6.
katika maandiko ambayo tumesoma katika kitabu cha Luka, cha Hesabu 6.
Numbers chapter number 6.
Ni katika Hesabu 6 tunaona baraka ambazo zimejengeka ama muundo wa baraka
We see a structured blessing. A structured blessing. And 6 Divine benefits
Na faida sita za kiungu kutokana na baraka za kinabii, na tutashughulikia kila moja yake kwa dakika chache zijazo.
from prophetic blessing. And we will cover each of them in the next few minutes. And then we shall make declarations upon our lives.
Kisha tutawatangazia baraka maishani mwetu, na utaenda nyumbani ukifurahia.
And we shall go home rejoicing. In Luke chapter number 24, that is on the screen,
Na katika Luka 24:50 ambayo imewekwa pale,
we see verse number 51 or 52.
tunaona mstari wa 51 au 50 ya kwamba baada ya kubarikiwa wakaenda nyumbani wakifurahia,
After they have been blessed, they went home rejoicing. Check the verse that talks about rejoicing. Verse number 52. Praise the Lord. They worshipped him and returned Jerusalem with great joy.
wakamwabudu, kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu.
And today, after divine declarations, may you return home with great joy.
Na leo baada ya matangazo ya kiungu, naomba urudi nyumbani na furaha.
May you return home with great joy.
Naomba urudi nyumbani ukiwa na furaha katika jina la Yesu Kristo,
In the name of Jesus Christ. May everything change in your life.
ya kwamba kila kitu kibadilike maishani mwako, maana tunamtumikia Mungu ambaye anaweza fanya mambo kwa ghafla, anafanya mambo mara moja katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba Yesu akawabariki na kisha wakarudi kwa furaha kuu katika jina la Yesu Kristo.
Because we serve a God that can do things suddenly, that can do things immediately. In the name of Jesus Christ. Jesus blesses them and they return with great joy in the name of Jesus Christ. So we talk about the six
Kwa hivyo tutaongea haya mambo sita
from the sixfold prophetic blessing
ya kwamba zile miundo sita ya baraka za kinabii kutoka kitabu cha Hesabu.
from the book of Numbers. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we see number one, God told Moses, speak to Aaron and his sons and say, this is the way you shall bless the children of Israel.
Nambari ya kwanza ni Mungu akamwambia Musa ya kwamba nenea Haruni na wanawe uwaambie, hivi ndivyo mtakavyobarikia wana wa Israeli.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Tell your neighbor there is a way.
Mwambie jirani yako kuna njia jinsi watu wa Mungu wanavyobarikiwa.
The children of God are blessed. Come on, speak to your neighbor.
Nena na jirani yako, mwambie jirani kuna njia ambayo wana wa Mungu wanabarikiwa.
Tell them, neighbor, there is a way. The children of God are blessed. There is a way.
Kuna njia wana wa Mungu wanabarikiwa.
The children of God are blessed. And he says, speak to them.
Na kisha akamwambia waambie, mwambie jirani yako baraka zako lazima zisemwe, lazima zisemwe juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
Tell your neighbor, your blessing must be spoken. Must be spoken upon your life in the name of Jesus Christ. These are the words of God to his servant, that this is the way that you shall bless the children of Israel.
Haya ni maneno ya Mungu kwa watumishi wake, ya kwamba hii ndiyo njia ya kwamba mtawabarikia wana wa Israeli.
Then he says, say to them, we must speak.
Kisha mtawaambia, lazima mseme, lazima muongee, kwa sababu kinywa kilichofungika ni hatima iliyofungika.
We must speak. Because a shut mouth is a shut destiny. We know from the scriptures that death and life are in the power of the tongue.
Tuelewe kutoka kwa maandiko ya kwamba mauti na uhai vimo katika uwezo wa ulimi, na tunachagua uhai.
And we choose life. We choose to speak life to our members. We choose to speak life to our children.
Tunachagua kuongea uhai kwa waumini wetu, tunachagua kuongea uhai kwa watoto wetu, tunachagua kuongea uhai na baraka.
We choose to speak life and blessings. Verse number 24, he says, the Lord bless you.
Mstari wa 24 anasema Bwana akubariki, Bwana akubariki.
The Lord bless you. For those that are writing, the sixfold prophetic blessings.
Kwa wale ambao wanaandika ya kwamba miundo sita ya baraka ya kinabii.
The first one is divine empowerment.
Ya kwanza ni kuwezeshwa kwa uungu,
The second one is divine preservation.
na ya pili ni kuweza kuhifadhiwa kwa kiungu,
The third is divine visibility.
na kisha ya tatu ni kuona kwa uungu,
And the fourth one is divine favor.
na ya nne ni kibali cha kiungu,
The fifth one is divine attention.
na ya tano ni hali ya kuweza kutambulika ama hali ya kutambulika kiungu,
The sixth one is divine completion.
na kisa ya sita ni kule kutambuliwa kwa kiungu, kumalizia kwa kiungu.
Completion. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Once we do that, we'll declare blessings.
Tukisema kushughulikia hayo, tutatangaza baraka.
So the first one is the Lord bless you.
Kwa hivyo ya kwanza ni Bwana kubariki,
And this is divine empowerment.
na hili ni jambo la ama ni hali ya kuwezeshwa kiungu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. This is divine empowerment.
Ni kuwezeshwa kiungu,
God placing his hand upon you
ya kwamba Mungu anakuwekelea mkono wake ili uweze kuongezeka.
for increase. Empowered to prosper.
Unawezeshwa kuongezeka,
Enabled beyond natural capacity.
unawezeshwa kupita hali ya kawaida.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Beyond natural capacity.
Unawezeshwa kuliko hali ya kawaida kwa sababu ni kutoka kwa Bwana.
Because it is from the Lord. This is superior.
Hii ina uwezo zaidi, si kutoka kwa wazazi, ni kutoka kwa Bwana.
It is not from your parent. It is from the Lord. It is using the wisdom.
Ni kutumia hekima katika huu elevu ya kwamba utabariki wana wa Israeli.
In this wise, you shall bless the children of Israel. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Blessings is not what we have,
Ya kwamba baraka si kile tulicho nacho, lakini ni uwezo ambao unafanya kazi kile ambacho tulicho nacho, kile tulicho nacho.
but it is the power that works behind what we have. What we have. May the Lord bless you.
Kwamba Bwana wabariki.
I declare, may the Lord bless you.
Natangaza Bwana wabariki.
May the Lord bless You.
Naomba Bwana awabariki, ya kwamba ukashuhudia kuwezeshwa kwa uungu, ukashuhudia uwezo wa kiungu kwa jina la Yesu Kristo.
May you experience divine empowerment. Divine empowerment in the name of Jesus Christ. You see, in this type of world
Unaona katika aina hii ya maneno, katika ulimwengu huu ambao tunaishi,
that we are living in, people look for diviners.
watu wanatafuta watu wa kutambua,
They look for empowerment from strange places.
wanatafuta kuwezeshwa kutoka maeneo yasiyojulikana.
Wacha niende ushago na kuja. Hii biashara lazima iwork. Ever heard of that? Bwana asifiwe.
Je, mshaisikia maneno kama hayo?
Acha niende nikuje. Naenda hivi na kama. Because they are looking for divine empowerment
Kwa sababu wanatafuta hali ya utambuzi,
to expand their business and to kill another person's business.
wapanue biashara zao na kisha waue biashara ya mwenzake.
But yours is not a portion of being killed by diviners.
Lakini kwako si sehemu hiyo ya kuweza kuwa na watambuzi, ya kwamba wewe utafanikiwa kwa sababu umewezeshwa kiungu kuanzia leo.
You shall excel because you are divinely empowered from today. I say that you are divinely empowered.
Nasema umewezeshwa kiungu.
There is no end, there is no witchcraft.
Hakuna uchawi, hakutakuwa na uchawi ambao utafanikiwa dhidi ya biashara yako, dhidi ya familia yako, dhidi ya mahusiano yako, dhidi ya watoto wako, dhidi ya taaluma yako.
There will be no witchcraft that shall succeed against your business, against your family, against your relationships, against your children, against your career. In the name of Jesus Christ, I bless your businesses.
Katika jina la Yesu Kristo, naibariki biashara yenu, nabariki ndoa zenu, nabariki familia zenu katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba zimewezeshwa kiungu, zimewezeshwa kiungu.
I bless your marriages. I bless your families. In the name of Jesus Christ, they are divinely empowered. They are divinely empowered. He said, the Lord bless you.
Akasema ya kwamba Bwana akubariki.
Number two, he said, and keep you.
Jambo la pili akasema na kuhifadhi ama kukulinda.
And keep you. This is divine preservation.
Huku ni kuhifadhiwa kiungu, kulindwa kiungu,
Divine preservation. Divine preservation.
kulindwa kiungu.
There is a story in the Bible
Kunayo hadithi katika Biblia
about the devil when he visited God
kuhusu Ibilisi wakati alimtembelea Mungu
in heaven.
pale mbinguni,
The sons of God have visited God,
ya kwamba wana wa Mungu walikuwa wamemtembelea Mungu, kisha Ibilisi
and then the devil appears there.
akatokezea tu.
And the Kikuyu Bible says, or the Greek, Gomeno umako.
Ibilisi ulikuwa wapi?
It's in your Bible, in the book of Job, chapter number 1.
Imo katika Biblia yako, katika kitabu cha Ayubu mlango wa kwanza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In verse number 7, the Lord said to Satan,
Katika ule mstari wa 7 ya kwamba Bwana akamwambia Shetani, Ibilisi mlikuwa wapi?
Gomeno umako. And Satan started explaining himself.
Na kisha Ibilisi akaanza kujieleza.
But there's something that he said in verse number 10.
Lakini kunalo jambo alilolisema katika mstari wa 10.
He said in verse number 10 that God, I'm a devil, but I know
Akasema katika ule mstari wa 10 ya kwamba Mungu, mimi ni Ibilisi lakini najua
you have made a hedge around this man called Job,
umewekea ua huu mtumishi aitwaye Ayubu, ya kwamba umezingira boma yake
around his household, and around all that he has on every side.
na umezingira kila kitu alicho nacho kila pande, umebariki kazi ya mikono yake,
You have blessed the work of his hands, and his possessions have increased in the land.
na hata umeweza kumstawisha katika nchi.
What the devil was saying with those so many words is that Job was kept of the Lord.
Kila ambacho Ibilisi alikuwa anasema kwa hayo maneno mengi ni ya kwamba Ayubu alilindwa na Mungu, ya kwamba kulikuwa na ua lililomzingira, kulikuwa na ua lililomzingira.
There was a hedge around him. There was a hedge around him. He was enjoying divine preservation.
Alikuwa anafurahia kulindwa kwa kiungu, ulinzi wa kiungu.
Divine preservation. And from today,
Na kuanzia leo,
I declare divine preservation. I declare divine preservation.
natangaza kulindwa kwa kiungu, na watangazia ulinzi wa kiungu,
Whatever the Lord will give you divine empowerment to acquire will not be stolen by the devil.
ya kwamba chochote Bwana atakapo uwezo wa kuweza kupata kisiibiwe na Ibilisi, kisiibiwe na Ibilisi.
I said will not be stolen by the devil. We speak a hedge around it in accordance with the word of God.
Tunatangaza ua
A hedge of fire round about your family, round about your children, in the name of Jesus Christ.
ya kwamba ua la moto lizingire familia yako, hata watoto wako, kwa jina la Yesu Kristo, hata kwa mwanao kwa kiume ya
Even for your son, you cannot be coming to preach Bible study and your son is unwell. We decree total healing upon that young man in the name of Jesus Christ.
hawezi kuja kuhubiri. Amen. Amen.
Divine preservation.
Ulinzi wa kiungu, ya kwamba Bwana akubariki na Bwana akuweze kukulinda.
May the Lord bless you and may the Lord keep you. May the Lord keep you in the name of Jesus Christ.
Bwana akulinde katika jina la Yesu Kristo.
Even your household.
Hata katika boma yako.
Others go
Wengine wanaenda
to the electric post
pale kwenye kingi cha stima na wanasoma,
and they read, tunachunga boma. Chunga boma. Na tunatibu wasiwasi. Look at that.
tazama hayo,
Fear not.
Usiogope, usiogope.
Fear not. And if there is any enchantment that stole what belonged to you,
Na iwapo ya kwamba kuna hali ya kusema ambayo iliiba kile kilicho chako, tunatangaza urejesho, tunatangaza kukomboa kwa jina la Yesu Kristo.
we declare restoration. We declare recovery in the name of Jesus Christ. Whatever is from God,
Chochote tumetoka kwa Mungu, Mungu atakilinda, Mungu atakilinda katika jina la Yesu Kristo.
God shall keep. I said God shall keep in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. We have a power that is above every other name.
Katika jina la Yesu Kristo tuna nguvu ambayo ni zaidi ya jina jingine lolote.
The power in the blood. The power in the blood.
Damu, nguvu iliyo katika damu, nguvu iliyo katika damu.
And we declare today divine preservation.
Na tunatangaza leo ya kwamba ulinzi wa kiungu, ya kwamba Bwana akulinde.
May the Lord keep you. God does not just give.
Mungu hatoi tu, anakinga.
He guards. He guards.
Yeye anakinga ama analinda.
And he says in Isaiah 26 verse number 3
Na katika Isaia 26 mstari wa 3 anasema
that God keeps in perfect peace
ya kwamba Mungu huweka katika imani iliyo salama
whose minds are steadfast
ambaye mawazo yake ni timamu,
because they trust in him.
kwa sababu wanamwamini yeye, wanamwamini yeye.
Trust in him. I declare, may the Lord keep you.
Natangaza ya kwamba Bwana akulinde, na kwamba Bwana akulinde, ya kwamba ufurahie ulinzi wa kiungu katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba upate uhifadhi usiku na hata mchana, ya kwamba Bwana avunje kila mtego ambayo adui ameweka katika fedha zako, katika ndoa yako, kwa watoto wako.
May the Lord keep you. May you enjoy divine preservation in the name of Jesus Christ. May you enjoy protection at day and at night. May the Lord break every snare the enemy had put towards your finances, towards your marriage, towards your children. We declare those snares are broken today in the name of Jesus Christ.
Tunatangaza hiyo mitego imevunjika katika jina la Yesu Kristo.
Even in unstable environments,
Hata katika mazingira ambayo haijatulia, tunatangaza utulivu.
we declare stability. When you go through the waters, you shall not be overwhelmed.
Ukipitia kwenye maji, ya kwamba hautazama.
And if you are going through the waters,
Na iwapo unapitia kwenye maji, unaenda kuvuka katika jina la Yesu.
right now, you are coming out in Jesus' name. I said you are coming out in Jesus' name. You shall not be overwhelmed.
Unaenda kuvuka katika jina la Yesu, ya kwamba hautaghalikishwa, hautaghalikishwa katika jina la Yesu Kristo.
You shall not drown in the name of Jesus Christ. When you pass through the fires, you shall not be burned.
Ukipitia katikati ya moto, ya kwamba hautateketea, hautateketea.
You shall not be burned. And if there be any of us here that goes through a situation that looks like you're going through the fire, the fourth man is in the fire.
Na iwapo kuna yeyote wetu hapa anapitia hali ambayo ni sawasawa na kupitia kwenye moto, ya kwamba mtu wa nne yuko katika moto, mtu wa nne yuko motoni, ya kwamba hautachomeka.
The fourth man is in the fire. You shall not be burned. Declare that I'm coming out.
Tangaza ninatoka, tangaza ninatoka katika jina la Yesu.
Declare I'm coming out in Jesus' name. May you enjoy preservation
Ya kwamba mfurahie ulinzi
from premature loss.
kutokana na kupoteza ngoko kutokomaa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When you read Psalms 91,
Ukisoma Zaburi 91,
it's a prayer, it's a psalm of preservation.
ni zaburi ya kuhifadhiwa makulindwa, ni zaburi ya ulinzi.
It's a psalm of protection. And verse number 16 says that with long life, I will satisfy you and show you my salvation.
Na mstari wa 16 ya kwamba kwa maisha marefu, ya kwamba nitawashibisha na kisha niwaonyeshe wokovu wangu,
May everything that God has blessed you,
ya kwamba kila kitu ambacho Bwana amekubariki nacho kiweze kuhifadhiwa na damu ya Yesu Kristo,
may it be sustained by the blood of Jesus. You shall live and not die.
ya kwamba utaishi wala hautakufa, ya kwamba utaishi wala hautakufa, na kwa maisha marefu utashibishwa kwa jina la Yesu Kristo.
You shall live and not die. With long life shall you be satisfied. In the name of Jesus Christ. Divine preservation and keep you.
Ulinzi wa kiungu, nitakulinda, ya kwamba Bwana akubariki na Bwana akulinde.
May the Lord bless you and may the Lord keep you. And verse number 25.
Kisha mstari wa 25,
And the Lord make his face to shine upon you.
Bwana akuangazie nuru za uso wake.
We say this is divine visibility.
Tukasema ya kwamba hii ni hali ya kuweza kuona kiungu, kutambua.
Recognition. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You are not local.
Ya kwamba wewe si wa kawaida, ya kwamba wewe si mtu wa kawaida.
You are not local. This church is not local.
Hili si kanisa la kawaida,
I don't pastor a village church
ya kwamba mchungaji hatumiki ama halindi kanisa la kijijini, kwa sababu nyinyi ni wa kimataifa, nyinyi ni wa kimataifa kwa jina la Yesu Kristo.
because you are international. I said you are international in the name of Jesus Christ. Who said that our children must work in this country?
Nani alisema watoto wetu lazima wafanye kazi katika nchi hii?
Even if they stay in this country, they can work online
Hata kama wanaishi katika nchi hii, wanaweza tumia kufanya kazi kwa mitandao kwa mataifa mengine katika jina la Yesu.
for other countries in the name of Jesus Christ. But we want visibility, divine visibility, divine visibility.
Lakini tunataka kuona ama hali ya kuona kiungu, kuona kiungu.
If there will be any mask
Iwapo kuna chochote kitambaa cha kuzuia ambacho ibilisi ameweka dhidi ya taaluma yako, dhidi ya biashara yako, tunaiangusha katika jina la Yesu Kristo, na tunatangaza biashara yako itaonekana, ya kwamba maelezo yako itaonekana,
that the devil had put against your career, against your business, we pull it down in the name of Jesus Christ. And we declare that your business shall be visible. Your CV shall be visible. Your performance in your place of work shall be visible.
Matendo yako katika hali itaweza kuonekana katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. When promotion comes, you shall be next.
Wakati wa kupandishwa cheo ufikapo, utakuwa wa kufuata, ya kwamba hakutakuwa na kitamvua cha uovu kitakacho kuzuia.
There will be no evil mask that will hide you. There will be no missing file. Missing file
Hakutakuwa na faili ambazo hazipatikani, ya kwamba wewe hauonekani.
that you're invisible. We declare divine visibility in the name of Jesus Christ.
Tunatangaza hali ya kutambulika kiungu katika jina la Yesu Kristo.
When Bishop came and we are at the entrance there, and he said that as he removes that veil, may we also be visible.
Wakati askofu alikuja na tukawa kwenye langoni pale, na akasema ya kwamba ninapoondoa hiki kitambaa, ya kwamba pia muonekane, ya kwamba macho yetu yafunguliwe na kuweza kuona nafasi katika jina la Yesu Kristo.
May our eyes even be opened to see opportunities in the name of Jesus Christ. I declare upon the members of this church, may there be divine recognition from today in the name of Jesus Christ.
Na watangazia waumini wa hili kanisa ya kwamba kuwe na kutambulika kwa kiungu katika jina la Yesu Kristo, na kuwe tofauti juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
May there be distinction upon your life in the name of Jesus. May there be open acknowledgement.
Wacha kuwe na hali ya kutambulika wazi mahali walikupuuza mwanzoni, ya kwamba sasa utatambulika, ya kwamba utachukuliwa toka kule nyuma, utachukuliwa kule nyuma
Where they ignored you before, now you'll be acknowledged. You will be pulled from the back. You'll be pulled from the back and you'll be notified to others in the name of Jesus Christ, because the Lord has made his face to shine upon you.
na kisha utatambulishwa kwa wengine katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu Bwana amefanya uso wake uweze kuangaa kwenu.
When God's face shines upon you,
Wakati nuru ya Bwana inakupa kuangazia,
you cannot be hidden.
hautafichika, hautafichika.
You cannot be hidden. May God broadcast your CV.
Ya kwamba Bwana atangaze maelezo yako,
May God broadcast the CV of your sons and daughters.
ya kwamba Bwana atangaze maelezo ya ujuzi wa wanao na wanako, kisha wabariki kwa elimu.
God has blessed them with an education. God has blessed them with an education.
Bwana amewabariki kwa elimu,
God shall broadcast their CVs.
ya kwamba Bwana atatangaza maelezo hayo, ya kwamba kutakuwa na hali ya kutambulika kiungu katika jina la Yesu Kristo.
There shall be divine visibility from today in the name of Jesus Christ. He told Abraham in Genesis chapter number 12, verse number 2 and 3.
Akamwambia Abrahamu katika Mwanzo 12 mstari wa 2 na wa 3, akamwambia Abrahamu,
He told Abraham that I, the Lord, will bless you. Right? We don't have to read, I'm paraphrasing.
tuko pale Mwanzo 12 mstari wa 2 na 3,
That I will bless you
nami nitakubariki
and I will make your name great.
na nitafanya jina lako kuu.
May that be your portion from today.
Naomba hiyo iwe sehemu yako leo, ya kwamba anapofanya uso wako utoe nuru kwako, kisha fanye jina lako kuwa kuu.
As the Lord makes your face to shine, his face to shine upon you, may he also make your name great. May he also make your name great.
Alifanye jina lako kuwa kuu.
He did it before for Abraham.
Alimfanyia mwanzoni Abrahamu, na yeye ni Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, na hizo nguvu zingali kazini hata leo.
He is God of Abraham, Isaac, and Jacob. And that power is still at work even today. May your business be the best in that area.
Naomba biashara yako iwe bora zaidi katika eneo hilo, na watoto wako wawe bora katika ushirika hilo, ya kwamba watoto wao taaluma na ujuzi wao uwe bora zaidi, hata ujuzi wako na hiyo biashara uifanyayo, naomba iwe bora zaidi leo,
May your children be the best in that organization. May your services and skills be the best. Even your skills and that business that you do, may it be the best from today. That when others think about a person to do the work,
ya kwamba watu wakifikiria kuhusu mtu ambaye anaweza fanya kazi, watakuwaza wewe,
they just think about you. Because your name has been made great
kwa sababu jina lako limekuwa kuu katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. Divine visibility.
Ya kwamba kule kutambulika kiungu.
In the morning we are praying for divine helpers.
Asubuhi leo tulikuwa tunaomba kwa ajili ya wasaidizi wa kiungu, na tukatangaza ya kwamba ukaweza kutambulika kwa wasaidizi wa kiungu, ukatambulike na wasaidizi wa kiungu katika jina la Yesu Kristo.
And we declare, may you be visible to the divine helpers. May you be visible to the divine helpers in the name of Jesus Christ. You know, sometimes we give our testimonies because it is what the Lord has done for us.
Wakati mwingine tunatoa ushuhuda wetu, ni kwa sababu hayo ndiyo Mungu ametufanyia.
Praise the Lord. And we overcome.
Bwana asifiwe. Na tunashinda.
My first visit or my first trip to get into a plane
Ya kwamba safari yake ya kuweza kuabiri ndege mchungaji
was heading towards Israel.
ilikuwa ni kuelekea kule Israeli,
And there were divine connections.
na kulikuwa na hali ya kuunganishwa kiungu,
I'm passing through the streets of Nakuru town.
ya kwamba ninapita pita pale mjini Nakuru na nikapata mtumishi wa Mungu,
And I met this man of God. And I was not a pastor in 2017.
na wakati huo hakuwa mchungaji,
He's called Missionary Wachira.
aliitwa mishonari wa Shira.
He's a friend, and we had done a few things with him.
Alikuwa ni rafiki, tulishirikiana kutenda mambo machache naye, na baada ya kusalimiana kisha ananitazama na ananiuliza,
And after greeting, then he looks at me and he asks me, can your organization host the ambassador of Israel?
je, shirika lenu linaweza mkaribisha balozi wa Israeli?
The ambassador of Israel is coming,
Ya kwamba balozi wa Israeli anakuja na anahitaji mahali pa kuabudu na mahala pa kula chakula cha mchana.
and he needs a place to worship and a place to take lunch. And I said, oh, that one we can do.
Akasema hayo tutafanya.
I have hosted other ambassadors before. That one we can do.
Amen. Nimewakaribisha mabalozi wengine mwanzoni, kwa hivyo hilo tutalifanya.
That one we can do. So then he said, How do we do it? See, it's lunch.
Akasema tutafanyaje? Na nikamwambia juu ni chakula cha mchana.
And because we had done some activities with them in 2013 for civic education,
Na kwa sababu tulikuwa na shughuli na mambo fulani pamoja nao mwaka 2013,
the challenge was to control the crowd of pastors
changamoto ilikuwa ni kuweza kuwazuia ama kuelekeza umati wa wachungaji, kwa sababu watakuwa wengi sana,
because there will be too many. And also the security detail for the ambassador.
na kisha ulinzi wa balozi.
So I said, those ones I can handle.
Nikasema hayo nitayashughulikia,
Because once you notify the police,
kwa sababu tukiwajulisha polisi
they always organize security.
wakati wote wanaandaa ulinzi.
And so the ambassador came and fellowshipped at Kingdom Seekers.
Na kwa hivyo balozi akaja na akashiriki pale kanisa la Kingdom Seekers, na baadaye
And after that, he requested the pastor, I'm going for lunch.
kisha akaomba wachungaji, naenda kupata chakula cha mchana, na kisha nalishwa na wale shirika la Nakuru Christian.
It's being hosted by Nakuru Christian. And then he came.
Kisha akaja.
Out of that, that was in 2016, 14th February.
Kutokana na hayo,
Praise the Lord.
Amen.
Out of that, by December, I had an invitation, I had a visa, and everything.
Kutokana na hayo, mwezi wa Disemba nikapata mwaliko, nikapata visa,
I was a state visitor
nikawa mgeni wa serikali pale Israeli
to Israel for the month of January 2017,
pale mwezi wa Januari mwaka 2017 hadi kufikia mwezi Februari.
out up to February. Divine helpers.
Wasaidizi wa kiungu, wasaidizi wa kiungu, ya kwamba nakutana na mtu na kisha nakuuliza unaweza fanya hili?
Divine helpers. That you meet somebody and they ask you, can you do this? Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There are many places in this area that could have hosted the ambassador.
Kulikuwa na maeneo mengi hapa ambayo angeweza kumkaribisha balozi, ambayo angemkaribisha balozi, lakini Mungu,
That could have hosted the ambassador. But God, the Bible says the steps of a good man are ordered of the Lord.
Biblia inasema ya kwamba hatua za mwenye haki yanaelekezwa na Bwana.
So that day, God ordered and organized that we shall meet with this man in the street.
Siku hiyo Mungu akaelekeza na akafanya mpango ya kwamba pale mjini tutakutana na huyu mtu, na mlala tu atakaponiona
And once he sees me, he will share the news.
ataweza kushiriki nami habari.
And we bless the Lord.
Na tuambariki Bwana.
We declare divine visibility
Tunatangaza kutambulika kwa kiungu juu ya maisha yako.
upon your life. May you meet that one person that will transform your life forever.
Upatane na huyu mtu mmoja ambaye atabadilisha maisha yako milele katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Because God works through human.
Maana Mungu anafanya kazi kupitia wanadamu hata kutubariki sisi katika jina la Yesu Kristo.
God works through men, even to bless us. In the name of Jesus Christ. And from that trip, we bless the Lord.
Na kutokana na safari hiyo tumbariki Bwana, kwa sababu neema ya kusafiri ikafunguka na ikawa imetosha, ikawa imetosha.
Because the grace for travel opened. And it was sufficient. And it was sufficient. We bless the Lord. And may that grace also flow here.
Tumbariki Bwana. Na naomba hiyo neema itiririke hapa.
May that grace also flow here.
Naomba hiyo neema itiririke hapa, ya kwamba mzuru mataifa ambayo hamkuwaza, ya kwamba watoto wenu wakazuru mataifa ambayo hawakuyawaza, katika jina la Yesu Kristo.
May you visit nations that you never thought of. May your children visit nations that they never thought of. In the name of Jesus Christ. And then it says, and be gracious to you.
Kisha anasema na kisha awe mkarimu kwenu.
This is divine favor.
Hii ni kibali cha kiungu
Be gracious to you.
na kuwa fadhili.
Favor.
Kibali
God's approval.
kule kuthibitishwa na Mungu, kutambulishwa na Mungu,
God's approval. God's support.
kuwezeshwa na Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Advantage
Faida ama faida yake
without qualification.
bila kuhitimu.
Favor is unfair.
Kibali ni kinapendelea.
Praise the Lord. It is unfair.
Aha, kibali hupendelea, haipendelei.
When somebody gives you something,
Mtu akikupa kitu,
it becomes unfair. Maybe you're in the back of the line.
pengine ulikuwa kule mwisho kwenye foleni.
I have been teaching some young adults,
Nimekuwa nikifundisha wale wa vijana,
and they are now employed elsewhere.
na sasa wameweza kuajiliwa mahali kwingine.
And this one time I discovered one of them is in the bank.
Na wakati mmoja nikagundua ya kwamba wako kule benkini, na hii bank,
And this bank is the one that brags me in a member. So everybody is there.
kwa hivyo kila mmoja yuko pale na foleni ni ndefu,
And the queues are long. And some of us, the patience of waiting in a banking hall is tempted.
na wengine wetu subira ya kusimama foleni kule kwenye benki tunajaribiwa.
When I discovered that, then I know.
Nilipogundua hayo, kisha nikajua
Even if I go at 4:58,
hata nikiweza kufika saa 10 na dakika 30 na 58 nitawatazama tu.
I'll just look at them. And then I know I'll be served. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Don't try this. My sister-in-law works in another one.
Dada yangu anafanya kazi katika benki nyingine,
And they have a system that works.
na kisha wao Wana mfumo unaofanya kazi, ni hali ya kutumia tiketi, lakini kagundua wanaweza kusukuma mbele.
Ticketing. But I discovered they can push you aside. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I have a ticket number 104. But I'll be the next on the counter.
Ya kwamba tiketi yake ni nambari 104, lakini ndiye atakayefuata kuhudumiwa.
So I only get the ticket and then I go and show her.
Kwa hivyo ninachukua tiketi,
Then I go and sit.
kisha naenda namuonyesha, naenda na keti.
Just before I sit, ticket number.
Kabla ya kuketi,
Praise the Lord. Sema favor. Sema favor. May that be your portion. Because you are known where it matters.
naomba hichi kiwe kibali chako, maana unajulikana ifaapo, unajulikana unatambulika na mfalme wa falme, naye Bwana wa mabwana.
You are known where it matters. You are known by the King of Kings and by the Lord of Lords. Praise the Lord. He says, be gracious to you.
Bwana asifiwe. Anasema ya kwamba na kukufadhili,
Help beyond effort.
msaada bila kuliko uwezo,
Access beyond merit.
kupenya zaidi ya kuhitimu, matokeo kuliko hali ya kutarajia.
Outcomes beyond expectation. And today we declare, may God's grace do for you what strength cannot.
Na leo tunatangaza ya kwamba neema ya Mungu ikufanyie kile ambacho nguvu haziwezi, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. May you experience divine favor from today in the name of Jesus Christ.
Ushuhudie kibali cha kiungu kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo.
Verse, the fifth one, because of time, the Lord lift up his countenance upon you.
Jambo la tano, kwa sababu ya wakati, ya kwamba Bwana akuinulie uso wake.
That is divine attention.
Ni hali ya kuweza kutambuliwa na Mungu,
This is God turning his full focus on you.
ya kwamba Mungu anageuza mwelekeo ama mtazamo wake kwako.
Personal undivided attention.
Ni ile hali ya kukulenga wewe pasipo kulenga kwingine,
Personal undivided attention.
ni kukulenga wewe moja kwa moja bila kulenga kwingine.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
May that be your portion.
Naomba hiyo iwe sehemu yako.
May the Lord lift up his countenance upon you.
Naomba Bwana ya kwamba akaangazie nuru ya uso wake, ya kwamba unapoongea naye katika maombi, ya kwamba atakutazama, atakuinulia uso wake na kisha ataingilia.
That as you speak to him in prayers, he will look at you. He will look at you. And he will intervene. Just by looking at you, may he look at you graciously.
Kwa kukutazama tu akuweze kukufadhili,
Your life changes.
maisha yako yanabadilika katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. When God pays attention,
Wakati Mungu anapokuinulia uso wake,
circumstances must respond.
hali lazima zikubaliane, lazima hali ziweze kukubaliana.
Circumstances must respond. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In the name of Jesus Christ. He said, the Lord lift up his countenance upon you.
Katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba Bwana akuinulie uso wake juu yako katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. And then he said, and give you peace.
Kisha tukasema na kukupa amani,
And give you peace.
na kukupa amani.
Peace. That is divine completion.
Amani, amani ni hali ya kukamilisha kiungu, si hali ya kutulia tu, lakini hali ya ukamilifu.
It's not just calmness, but completeness. It is shalom, the peace of God that surpasses all human understanding.
Ni shalom, ya kwamba amani ya Mungu ipitayo fahamu za wanadamu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God-given peace.
Amani iletoyo na Mungu, ya kwamba kila kitu kinawekwa sawa sawa, hamna chochote kinachokosekana, hakuna kilichovunjika.
Everything aligned. Nothing missing, nothing broken. Completeness.
Hali ya ukamilifu, ukamilifu wa kiungu,
Divine completion. That God has brought your life into order.
ya kwamba Mungu ameweka maisha yako katika mpango.
And we declare today, with my hand lifted up, may God give you peace.
Na tunatangaza leo kwa mikono ya mchungaji imeinuliwa, ya kwamba Bwana akupe amani, Mungu akupe amani katika familia yako, katika mahala pako pa kazi, katika ndoa yako.
May God give you peace in your family, in your workplace, in your marriage. May God give your children peace.
Mungu awape watoto wako amani.
May God give you peace in the name of Jesus Christ.
Mungu akupe amani katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. And verse number 27,
Na mstari wa 27,
the mystery of declaration.
makuu ya kutangaziwa,
This verse number 27 reveals the secret
ya kwamba mstari wa 27 unatoa siri,
that they shall put my name upon the children of Israel, and I will bless them.
ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabariki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They shall put my name, Aaron and his sons.
Ya kwamba wataliweka jina langu, Haruni na wanawe wataweka jina langu la Mungu juu ya wana wa Israeli,
They shall put the name of God upon the children of Israel, and I will bless the children.
nami nitawabariki.
You see the partnership.
Unaona uhusiano ya kwamba kuhani anaongea kisha Mungu anatenda, ya kwamba kuhani anasema kisha Mungu anatenda, ya kwamba wataweka jina langu nami Mungu nitawabariki.
The priest speaks and then God performs. The priest speaks and then God performs. They shall put my name, and I, God, I will bless them. The priest speaks and then God performs.
Ya kwamba kuhani anaongea na kisha Mungu anatenda.
This means to us that declaration
Hii inamaanisha kwetu ya kwamba hali ya matangazo
carries divine identity,
yanabeba kitambulisho cha kiungu
and words become vehicles of God's presence.
na maneno yanakuwa chombo cha kuleta uwepo wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When blessings are spoken
Wakati baraka zimetangazwa kutokana na mamlaka ya kiungu, kisha inajazwa, ni kule kujazwa katika jina la Yesu Kristo.
under divine authority, it is impartation. It is impartation in the name of Jesus Christ. And today we want to make declarations.
Na leo tunataka kuweka matangazo, tunataka kuweka matangazo, tunataka kuleta matangazo ya kikuhani juu ya kila mmoja wetu katika makutano haya katika jina la Yesu Kristo.
We want to make declaration. We want to declare priestly blessing upon each and every person in this congregation in the name of Jesus Christ. Position yourself ready to receive the blessings of God.
Jiweke katika nafasi ambayo ni tayari kupokea baraka za Mungu.
That when we say the Lord bless you, you shall receive divine empowerment that will distinguish your life in the name of Jesus Christ.
Tukisema kwamba Bwana akubariki, utapokea uwezo wa kiungu ambao utaleta tofauti maishani mwako katika jina la Yesu Kristo.
When we declare, may the Lord keep you,
Tunaposema Bwana na akulinde, jiweke katika nafasi
position yourself to receive preservation from every hidden and visible threat
ya kupokea hifadhi kutokana na vitisho ambavyo vinaonekana ama vilivyofichika katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. When we declare that may the Lord make his face to shine upon you,
Tunapotangaza ya kwamba Bwana akuangazie nuru za uso wake, tunaomba upokee kutambuliwa na kisha kuonekana ambako utakutambua.
may you receive recognition and visibility that shall locate you. When we declare that may the Lord be gracious unto you,
Tunaposema ya kwamba na Bwana awe akufadhili,
may favor speak louder than your qualifications
tunaomba kibali kiseme kwa sauti kuliko kuhitimu kwako katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. When we declare that the Lord lift up his countenance upon you,
Tunapotangaza ya Bwana akuinulie uso wake,
may you be expectant to receive heavenly personalized attention
uwe tayari kupokea ya kwamba kule kutambuliwa kwa kutoka mbinguni kwa hali yoyote ama swala lako lote katika jina la Yesu Kristo.
to every of your matter in the name of Jesus Christ. And when we declare that may the Lord give you peace,
Na tunapotangaza ya kwamba na Mungu Bwana akupe amani,
may your life come into divine completeness
na tunaomba maisha yako yafike katika utimilifu wa amani katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. And we shall also declare that that blessing shall flow not only to you, but also to your spouse, to your children, to your children's children, up to the third, fourth, and fifth generation
Na kisha tutatangaza ya kwamba hizo baraka zitatiririka si kwako peke yako, hata kwa mwanandoa mwenzako, kwa watoto wako, kwa watoto wa watoto wako, hata kwa kizazi cha tatu, nne na hata cha tano katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
May you all be upstanding and let us lift up our hands in the name of Jesus Christ.
Naomba sote tusimame na wachini tuinue mikono yetu katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
We want to declare that blessing because there is power.
Tunataka kuwatangazia hizo baraka, maana kuna nguvu za baraka zilizotangazwa.
There is power of declared blessing. Maybe there is nobody who have ever declared a blessing upon you.
Pengine hamna yeyote ambaye ametangaza baraka juu ya maisha yako.
Maybe your parents passed on before the declared blessings.
Pengine wazazi wako waliaga kabla ya kutangaza baraka, na kwa mamlaka ya neno la Mungu uko hapa kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo.
And by the authority of the word of God, you are here to be blessed in the name of Jesus Christ. Even as we declare the blessings, we declare that if there be any word that was pronounced against your life, against your children, against your career, that you will go and study, but you'll never get a job.
Hata tunapotangaza baraka, tunatangaza iwapo kuna neno lolote litangazwa katika maisha yako, dhidi ya mtoto wako, dhidi ya taaluma yako, ya kwamba utaenda na ustimu, lakini hautapata kazi, tunaivuja kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo.
We nullify that from today in the name of Jesus Christ. Success is your portion in Jesus' mighty name.
Ufanisi ni sehemu yako katika jina kuu la Yesu.
And now, may the Lord bless you and may the Lord keep you.
Na sasa, amen.
The Lord make his face to shine upon you and may he be gracious to you.
Amen. Amen.
May the Lord lift up his countenance upon you and may the Lord give you peace.
Amen. Amen.
May the Lord bless you.
Amen.
May the Lord bless your careers.
Amen.
May the Lord bless your jobs.
Amen.
May the Lord bless your businesses.
Amen.
May the Lord bless your marriages.
Amen.
Your children, they shall excel and prosper.
Amen. Amen.
They are marked for perfection. They are marked for signs, wonders, and miracles.
Amen.
They shall always be the head and not the tail.
Amen.
They shall always be above and not beneath.
Amen.
In the name of Jesus Christ. And from today, We nullify every evil word, every negative word that may be pronounced against your life, against your marriage, against your spouse, against your business, against your children.
Amen. Tunavunja. Amen. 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 Amen.
We program their future for excellence and prosperity.
Amen. Amen. Amen.
And from today, we shall walk blessed.
Amen.
We shall walk blessed because the Lord has said so.
Amen. Amen. Oh yes.
In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, we say amen.
Amen. Amen. Amen.
Celebrate the Lord with a good, good, good hand clap.
Tumshangilie Bwana kwa makofi mazuri katika jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. As you go home,
Tunapoondoka kwenda nyumbani, tangaza baraka kwa watoto wako.
speak the blessings to your children. Don't let them be beggars of blessings.
Usiwache wakiwa waombaji wa baraka, ya kwamba wakiwa wana miaka 62
That when they are 62 is when they are using convoys to come and seek for a blessing.
wanatumia ama mlolongo kuja kuomba baraka.
It is okay, let them come.
Ni sawa, wacha waje, hamna shida na jambo hilo,
There is nothing wrong about that. But don't wait them for them to serve until 61.
lakini usingoje waendelee kuumia.
Bless them today. Bless them today.
Wabariki leo, wabariki, watangazia kwamba watastawi, ya kwamba wataendelea, watakuwa hodari katika nchi, kwa sababu matangazo tunayofanya hapa ya kwamba hili ni kanisa la kimataifa,
Bless them. Declare that they shall excel. They shall prosper. They shall be mighty in the land. Those declarations that we make here, that this is an international church. Some of the marriages and the weddings, we shall go to Dubai.
ya kwamba baadhi.